Naam, bismillahi rrahmani rrahim. An Jabir radhiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala man laqiya Allahu la yushriku bi shay'an dakhala aljannata wa man laqiyahu yushriku bi shay'an dakhala an-nar. Man laqiya Allahu la yushriku bi shay'an dakhala aljannata wa man laqiyahu yushriku bi shay'an dakhala an-nar. Akhrajahu al-Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir Allah amridhie, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema man laqiya Allah, yeyote yule atakayekutana na Allah, la yushriku bihi shay'a, ikawa mtu huyu hakumshirikisha Allah na chochote kile, dakhala aljanna, ataingia peponi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiendelea kuelezea ya kwamba waman laqiyahu, na yeyote yule ambaye atakutana na Allah, yushiriku bihi shay'a, akawa mtu huyu amemshirikisha na Allah na chochote kile, angalau ni kitu kidogo tu, basi dakhala an-nar, mtu huyu ataingia motoni. Narudia tafsiri ya hadithi hii. Hadithi imepokelewa na Jabir, Allah amuiradhi, anasema an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema huyo mjumbe wa Allah, man laqiya Allahu, yeyote yule ambaye atakutana na Allah kisha ikaweje, la yushriku bihi shay'a, ikawa hakumshirikisha na jambo lolote ama na kitu chochote. Mtume anasema mtu huyu dakhala aljanna, ataingia peponi. Lakini bila aksi Mtume asema waman laqiyahu, na yeyote yule ambaye atakutana na huyo Allah yushiriku bihi shay'a, ila hali ya kwamba amemshirikisha na chochote walau ni kidogo, basi Mtume aelezea asema ya kwamba dakhalan nari, mtu huyu ataingia motoni. Ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa sana ambayo tuyapata ndani ya hadithi hii ya kwamba sisi waja wa Allah ikiwa ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze pata salama mbele zake Allah tabaraka wa taala, lazima tumtii yeye na tumsikilize yeye na ama tumfate yeye katika yale aliyotuelekeza. Hakika ni jambo kubwa sana ambalo ametutahadharisha nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani katutahadharisha sisi na jambo zito ambalo mtu akiepukana nalo basi moja kwa moja mtu huyu ataingia peponi, na lau mtu atakutwa nalo walau ni kidogo, mfano wa udogo wa kitu chochote, basi mtu huyu ataingia motoni. Sasa ni ubaya ulioje kwa yule ambaye atakutwa na shirki walau kidogo. Sasa niwasihi ama niwaasi ndugu zangu ya kwamba tujitahidi kumfata Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa tukapata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Kumalizia maneno yangu kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni yeye Allah tabaraka wa taala. Pale nilipokosea ni madhaifu yangu, chache elimu yangu, mniradhi, wallahu a'lam, na Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.